Ni tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Tumeazimia kufanya matembezi ya amani, matembezi ambayo yataanzia soko la Machinga mpaka kwenye ukumbi ambao tutafanyia shughuli yetu, ukumbi wa chuo cha Biblia, kifupi wanaoita CBC, huko maeneo ya karibu na mipango pale.
Na pengine hayo maandamano yenu ya amani, zaidi mnagusia nini na yatawahusu kina nani zaidi? Tunajua ni siku ya wanawake, lakini maandamano yanakuwa na watu wengi, lakini nyie mmewalenga nani zaidi katika maandamano hayo ya amani?
Sisi maandamano yetu tumewalenga wanawake kwa sababu ndio walengwa wakubwa, ingawa nyuma ya mwanamke yupo mwanaume ambaye ni mlinzi wa mama. Kwa hiyo tutawakaribisha pia wakina baba kuungana na sisi kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo na kuiazimisha vyema.
Na katika maandamano yenu hayo mnatarajia kuwa na mgeni gani wa kitaifa kutoka katika chama chenu?
Tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, ndio atakayekuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu nzima siku hiyo.
Na malengo hasa ni nini ya hayo maandamano yenu ya amani? Kwa sababu kutakuwa kuna kitu tu ambacho pengine mko nacho mnataka kukifikisha, ama ni ujumbe ambao mnataka kuufikisha, na mnaufikisha wapi?
Tuna jumbe nyingi ambazo tunaenda kuzifikisha kwenye hayo matembezi ya amani, kama kauli mbiu ya mwanamke ambayo inasema wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii, na kuna madai ya katiba mpya, kuna madai ya tume huru, kuna mifumuko ya bei kama ambavyo mnaona, kuna hali ngumu za maisha kama ambavyo mnaona na mnasikia. Kwa sababu tutajumuika wanawake wote Tanzania nzima, kwa hiyo kuna wanawake ambao watakuja mikoani na ujumbe wao kufikisha kwa jamii na dunia, kwa sababu hii ni shughuli ya kidunia. Kwa hiyo kuna wanawake wa mikoa mbalimbali, kila mkoa utakuja na ujumbe wake kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa serikali na dunia nzima.
Hii kauli mbiu nataka kidogo tujikite hapo, katibu wa BAWACHA Bi Amina Kanyama, tuzungumzie kidogo hii kauli mbiu ambayo inasema wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii. Hii kauli mbiu ni mwafaka mujarab?
Ya, ni mwafaka.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi wanawake wanatafuta, wako kwenye utafutaji. Kila mwanamke amejikita kwenye kutafuta pesa. Hakuna mwanamke sasa hivi unamwona amelala anasubiria kuletewa hela na mume wake. Kila mwanamke anatafuta. Na sisi katika hii kauli mbiu tumeruhusu wanawake kuweka meza za biashara pale ukumbini, wajasiriamali wadogo wadogo. Hata wale mama ntilie kuna nafasi ambazo tutazitoa kwa wao kujipatia pesa siku hiyo, kwa sababu kauli mbiu inasema wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii 2024.
Pengine Amina, unaiona wapi nafasi ya mwanamke kupitia siku hii? Tunafahamu kwamba wanawake mna ndoto ya kufika 50 kwa 50. Unaiona wapi nafasi ya mwanamke kupitia siku hii ya mwanamke duniani, lakini pia hali ikoje katika swala la kisiasa? Ushiriki wenu, nafasi zenu mnazipata kama ipasavyo?
Kwa upande wetu sisi Chadema, wanawake wamepewa nafasi kubwa sana na kipaumbele kikubwa sana cha kupata nafasi za kugombea nafasi za kiserikali. Na tumetoka kwenye zoezi la GF ambalo ni zoezi ambalo linaenda kumfundisha mwanamke namna ya kuongoza. Kwa hiyo tunategemea uchaguzi wa serikali za mitaa, wanawake watakuwa ni wengi katika hizi chaguzi za serikali za mitaa, kuongoza mitaa, kuongoza vijiji, kuongoza vitongoji. Tunategemea wanawake watajitokeza kwa wingi, kwa sababu tumefanya kazi kubwa ya kuwaelimisha wanawake kuanzia ngazi za chini kujitokeza kwenda kugombea hizo nafasi, na tumewajaza ujasiri mkubwa. Mimi mwenyewe nikiwa ndani ya hilo zoezi, nimetoka Ruvuma juzi kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wanawake na kuwaelimisha na kuwaambia haki zao na kwa nini waingie kwenye hizo nafasi za kiuongozi. Kwa hiyo namuona mwanamke katika nafasi za juu kabisa.
Hayo ni maono yako, lakini wao wenyewe wanawake wana utayari huo, wana maono wao wenyewe kwamba sasa mwaka huu mitaa yote asilimia ngapi hii inabidi waongoze wanawake, kwa sababu ukiangalia Dodoma hata kwa takwimu kaya nyingi sana zinaongozwa na wanawake, yani familia nyingi baba walishakwenda, kwa hiyo kina mama wengi ndio wanaongoza hapa. Ndio wanawake wenyewe wana utayari kuhakikisha kwamba kama wanaweza kuziongoza familia zao, wana uwezo wa kuongoza hata kijiji na mtaa, na baadaye ikiwezekana waje watuongoze taifa. Uongo? Tuko kwa
Kama ambavyo wanaongoza, na tuko tayari.
au kivipi?
Na tuko tayari.
Mnasema mko tayari wote?
Wote ambao mimi nimepita kuwaelimisha, alikuwa anaogopa, lakini unamuona the way ambavyo anakusikiliza kwa makini na kuwa tayari kupokea lile unalomwambia. Na unamuona pale anapobadilika wakati unamuelezea anapobadilika kujaa ule ujasiri ambao unamwambia. Sisi 20 na 20 majimbo 64 yalichukuliwa na wanawake na walisimama wanawake. Kwa maana hiyo tuna imani kabisa chaguzi unaokuja wa kuanzia serikali za mitaa mpaka chaguzi za wabunge watajitokeza zaidi ya wale 64 waliojitokeza 20 na 20.
Sawa. Mnawapa elimu wanawake hivyo kama kujitambua, na wakina baba nao, maanake kimoja kikwazo inawezekana ikawa na mimi baba, mke wangu anataka lakini mimi sitaki. Ankubi umeona eh? Yaani mama anataka kugombea, baba mimi namwambia hapana. Na wengine baba na sisi nao mnatupa elimu pia kwamba tuwasupport wanawake zetu, tuwawezeshe. Na
Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Kwa hiyo ukimpa elimu mwanamke hataweza kukubali yule baba amkwamishe. Lazima na yeye atamuelimisha, hata kama ni mkali ataenda naye taratibu. Wanawake wanao uwezo, mwisho wa siku atakubali.
Yule bwana kabisa.
Unafikiri kuna baadhi ya wanawake ambao walikwama ama walifeli kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi kutokana na mfumo dume ambao upo kwa baadhi ya kina baba?
Nikiongelea chama changu, mfumo huo kwetu haupo, kwa sababu kama ungekuwepo ina maana kusinge kuwepo na hizo nafasi 64 ambazo tulipewa 20 na 20.
Sawa, mimi na swali jingine la kuuliza kwa sababu tunazungumzia siku, tunaelekea kwenye siku ya wanawake na tunaye katibu wa Baraza la Wanawake Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma, Bi Amina Kanyama. Tuzungumzie pia swala zima la moja ya sababu nyingine ambayo inaweka wanawake hawa wakati mwingine wanatamani nao kupambana kama hivyo, lakini moja ya sababu nyingine ukikwazo unakuta rushwa ya ngono katika masuala haya ya uongozi. Nataka nafasi na nini na rushwa ya ngono. Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba rushwa ya ngono kwa uongozi, nyinyi kama BAWACHA mnapambana kuhakikisha kwamba rushwa hii ya ngono inaondoka katika medani za siasa? Na kwako majibu.
Tunapiga kelele na kuwaelimisha wanawake, wanatakiwa wajiamini na wajue kwamba nafasi hizi sio kwa sababu hiyo tu. Unaweza kupambana ukafanya kazi na ukaonekana na watu wakakupa nafasi, sio kwa sababu tu ya hiyo kutoa ngono, kutoa rushwa ya ngono ndio upate uongozi.
Kwa rushwa.
Ndio maana nasema ukimuelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Kwa hiyo tukijitahidi kuwapa elimu na imani kabisa hiyo hali itaondoka.
Sawa. Jamani, bado tunaye hapa. Bakari, unataka kumalizia swali au tumpe producer?
Pengine kutokana na hali hiyo sasa, kama katibu wa baraza la wanawake BAVICHA mkoa wa Dodoma,
Ndio.
Bawacha.
BAWACHA mkoa wa Dodoma,
BAWACHA.
unazidi kuwaambia nini kina mama ambao wamekata tamaa pengine kutokana na hali ya mambo ilivyo, kutokana na tabia kama hizo ambazo tumezizungumza sasa hivi hapa, mifumo dume, masuala ya rushwa ngono? Wewe kama katibu, nini ambacho unaweza kuwashawishi zaidi waweze kushiriki sasa?
Ninawashawishi wanawake wote Tanzania nzima na wanawake wote wa mkoa wa Dodoma tuungane pamoja kuja kusikiliza, kwa sababu tukija kwenye haya makongamano kuna elimu zinatolewa, kuna watu wana ushuhuda. Kwa hiyo kama tutatoka majumbani na kuja kwenye hizi shughuli za makongamano, kwa sababu sisi tunaalika wanawake wote, Ambao ni wanachadema na wasiokuwa wanachadema, wanasiasa na wasiokuwa wanasiasa, wote tunawakaribisha kwenye kongamano letu, kwa sababu pale tunaenda pia kupata mafunzo mbalimbali kwa watu mbalimbali ambao wamefuzu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.